Habari za leo. Salama. Nimefurahi kuwaona na Mungu awabariki sana kwa kuweza kuitikia wito na kuja kwenye mkutano wetu huu na waandishi wa habari. Kwa majina yangu nafikiri nimetambulishwa, ninaitwa Aurelian Makarius Ngonyani. Ni askofu wa makanisa ya The Truth Ministry International. Mimi ndo askofu mkuu kwa maana ya mwanzilishi wa hayo makanisa. Lakini leo siko mahali hapa kutambulisha kanisa langu wala siko mahali hapa kutambulisha vyuo mbalimbali vya Biblia ambavyo ninafundisha, kikiweko na chuo ambacho nimekiasisi mwenyewe kinaitwa Truth Bible Institute. Kinafundisha theology katika level tofauti tofauti. Leo nimekuja na uzinduzi wa vitu vikubwa viwili kama sio vitatu. Cha kwanza ni kuzindua kitabu hiki hapa ambacho kina kurasa 225, kinaitwa Kurudi kwa Yesu na Unyakuo wa Kanisa. Kurudi kwa Yesu na Unyakuo wa Kanisa. Hili ni moja kati ya masomo makuu ya imani ya Kikristo, sio madhehebu fulani, imani yote ya Kikristo, kwa maana ya kwamba Bwana Yesu alisema mimi ninaondoka zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Hapo ni takriban ilikuwa mwaka kama 33 hivi, sio mwaka 33 baada ya Kristo. Hii ni 2024, mwaka 33. Kwa unaweza kuona miaka imezidi 2000. Sasa mimi naondoka na kwenda kuandalia makao, kisha nitarudi kuja kuwachukua niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo na nyinyi muwepo. Sasa toka aliposema zaidi ya miaka 2000 imepita, hakutuambia siku wala saa ambayo atarudi, ila alitueleza dalili za majira na nyakati kuonyesha lini au wakati gani atarudi. Mimi nimejaribu kuelezea dalili ambazo zinaonyesha juu ya kurudi kwa Yesu tena, kuja kwake kutakuwaje. Nimefafanua tofauti ya kurudi kwa Yesu na unyakuo wa kanisa, mifumo ya wenzetu wa magharibi zaidi. Huu mfumo ni mfumo wa njia ya WhatsApp. Mtu yoyote ana save namba ya WhatsApp. Hiyo namba ni hiyo hapo. Sasa mtu ili apate kitabu maana lazima hiyo namba awe nayo. Asipokuwa nayo maana hawezi kupata kitabu. 0766 11 11 76. Sasa hapo ni kwenye mfumo. Yale maelezo niliyotoa ni ya kitabu, kwa maana ya content ya kitabu. Hii ni mfumo 0766 11 11 76. Ukisevu hiyo namba kwenye simu yako yenye WhatsApp ambayo ina WhatsApp, ukasevu, ukiandika neno lolote, kwa mfano unaandika hello au ukaandika habari, vyovyote vile, watakuletea majibu kwamba karibu kwenye duka la Ngonyani Store ambalo linatumika kuuza vitabu, inatumika kuuza magazeti, video na kadhalika na kadhalika. Wewe utakwenda kuchagua kitabu, kwa maana ndicho ambacho tunakizindua sasa. Ukichagua kitabu kwa sasa kipo hicho kimoja, japo tutaongeza vingine baadaye. Kwa uchagua kitabu watakupeleka ni audio au PDF, kwa maana unataka kusikiliza, unataka kusoma kwenye simu yako. Labda tufanye unachagua audio, utakliki kwenye audio, watakuletea bei shilingi 5,000. Kwa maana audio inauza 5,000 na PDF inauza 5,000. Ukichagua watasema weka namba ya malipo. Utaweka namba ambayo utaitumia kulipa hela, kwa maana ya namba ambayo ina pesa ndani yake ya mtandao wowote ule wa simu. Ukiweka hiyo namba, ukiklik, watakuletea kwenye hiyo simu uliyotumia yenye namba hiyo, hata kama sio ya kwako, yani umeweka namba ya kakako nataka kununulia au ya kwako mwenyewe, watakwambia bonyeza moja kuthibitisha muamala wa shilingi 5,000. Ukibonyeza kwambia weka namba ya siri. Ukiweka namba ya siri, ukiklik unasema bonyeza moja kuthibitisha huu muamala uende. Ukibonyeza utaambiwa umelipia kitabu kwenda kwa duka hili kiasi hiki, na atakwambia sasa baada ya hapo unaweza kwenda kuchukua nini? Kuchukua kitabu kule. Unarudi kule kwenye WhatsApp. Ukienda kuchukua kitabu, kitabu kinafunguka. Kwa maana yake unaweza ukasikiliza, unaweza ukasoma kokote kule uliko. Hii ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, ukiwa Marekani, ukiwa Canada. Na hii maana yake ni kwamba naweza nikamnunulia kitabu hata mamangu mzazi aliyeko Peramiho Songea. Namwambia tu mama, tuma, chukua namba hii, weka hello. Akiweka hello, Ataanza kuchat na hiyo akili mnemba, kwa maana ya artificial intelligence mpaka mwisho. Ukiweka namba ya malipo, unaambiwa weka namba yangu. Kwa maana weka namba yangu, nitakayetoa message ya kuthibitisha malipo ni hii simu yangu huku. Kwa hiyo unaweza ukanunua kwa simu yako mwenyewe unayochat nayo, au namba ya mtu mwingine ambaye unataka akulipie, ambayo ina shilingi 5,000. Sasa basi, labda kwa kufata hiyo njia nyepesi, ninaomba tuangalie pale tuone jinsi ya kununua kwa hizi procedures ambazo nimezisema, ikoje. Mtu wetu wa IT ametusaidia pale kuweza kuweka hii mambo. Hebu naomba tuangalie pale kidogo tuone ametuandalia nini.
Hapo amesha save namba. Hapa anaandika jina kwenye mfumo wa WhatsApp. Mfumo wa WhatsApp ambao una jina la hicho kitabu ambacho umesave. Baada ya hapo, utaratibu mzima unakuja kwenye njia ya WhatsApp kwenye kununua moja kwa moja kitabu ambacho askofu amekielezea hapa, Kurudi kwa Yesu na Unyakuo wa Kanisa. Kwa hiyo hapo amesave namba, anaenda kuitafuta kwenye mfumo wa WhatsApp, anatafuta hilo jina la namba ambayo amesave. Amesave nani? Anaandika hapo jina ambalo la hiyo namba, kama ambavyo tuna save namba mpya ambayo unakuwa.